Nilijua tu hii namba lazima iendelee kukusumbua, lakini kwa nini inakuwa hivi?
Lakini baby, mi huyu mtu simfahamu na kila siku ananipigia simu. Nakwambia ongea naye, mwambie mi ni mpenzi wa mtu, lakini hutaki kunielewa.
Wewe ni hiyo haiwezekani. Kwa nini wewe usimtukane? Maana yake ni nini? Ni kwamba wewe huyu mtu unamhitaji, unamtaka. Ah, no, no, no. Ungekuwa umtaki huyu mtu, wewe ungeweza kumtukana. Sasa hadi saa hizi anaendelea tu kukutumia meseji.
Lakini baby, itakuwaje hivyo wakati mtu mwenyewe hata simjui na sijai hata kumuona?
Sitaki kuamini hayo maneno yako, sawa? Ah, jamani. Aya, umwamala wa kwanza huu amekutumia 50,000 na umekaa kimya tu bila hata kunishirikisha mume wako. Haya, na huu mwamala wa pili 100,000 kweli? Ah, jamani. Haya, huu mwamala wa mwisho amemalizana na 200,000. Yaani anaenda hatua hadi hatua. Kwa unashinda kweli kuniambia mimi? Kweli baby? Hauko serious kweli?
Lakini baby,
Utaniambia nini mimi nikuelewe?
Baby, mi namba yake nilikuwa nimeshafuta. Kwa hapo nilikuwa tu nasubiri akituma meseji niweze kumrudishia pesa zake.
Nini? Unasemaje wewe? Kurudisha pesa? Ah, yaani hela hizi hazirudishwi. Umenielewa? Yaani hazirudishwi kabisa katika upumbavu ambao unataka ufanye. Ni kwenda kurudisha hizi hela. Hapa cha kufanya, nisikize kwa makini sana. Hizi hela natakiwa tena, kwa mfano kama ile biashara yangu ile ya utengenezaji wa viatu, sawa?